Na Maendeleo Chadema kimetangaza ratiba ya uchukuaji wa fomu, vikao vya uchujaji na uteuzi wa wagombea ndani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Naibu Katibu Mkuu wa chama hicho Zanzibar, Bwana Salum Mwalimu, amesema mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchukuaji wa fomu katika ngazi ya udiwani na ubunge, kutakuwa na utaratibu wa kura ya maoni ambao itajumuisha viongozi wote wa jimbo. Ametahadharisha kuwa wale wote watakaopitishwa kwenye kura ya maoni katika ngazi hiyo huku wakiwa wamekiuka taratibu zilizowekwa, ikiwa ni pamoja na upendeleo, kujihusisha na vitendo vya rushwa ama vinginevyo, kamati kuu haitasita kuwaondoa kwenye kinyang'anyiro hicho.
Kwa ni rai yangu kwamba wagombea wetu wote huko chini wataisoma katiba, wataielewa na watakuwa tayari kuisimamia. Hatutegemei kuona mtu kwamba eti kwa kuwa tu ameshinda kura za maoni huko chini kwamba jina lake lazima liwe hilo. Kama ulishinda kwa rushwa, kama ulishinda kwa hongo, kama ulishindwa kwa kuwatisha wenzako, kama ulishinda kwa kufanya vioja ambavyo vilipelekea watu kukuogopa labda wewe kukupa wewe, au kama ulishinda kwa viongozi na mtandao wako kukupendelea na kukubeba wewe na kuwakandamiza wengine, kamati kuu haitokuvumilia, itakuengua na itateua mwingine.